Inahuzunisha sana kuona haki ya Wanjiku haipatikani, na kwa yule askari ambaye alikuwa amesimamia kesi, amefanya jambo ambalo halikufurahisha jamii ya walemavu, kwa sababu yeye kwenda kotini alisema hakuenda kwa hiyo scene na ili hali alienda. Kwa hivyo naomba na ningeomba IPOA waingilie hii kati, manake hiyo ni dhulma kwa Shiko ambaye anaishi na ulemavu, na si Shiko peke yake. Haki yake isipopatikana, walemavu tutakuwa tunanyanyaswa.
Kuna kile kitendo ambacho kimetendeka, kimetendewa mtoto wangu, akashikwa na akashikwa kinyama, na baada ya hapo kesi yetu ni kama imepotezwa. Tumeenda kotini na tumerudishwa na tukaambiwa faili imefungwa na kesi imeisha, eti hakuna ushahidi wa kutosha. Na vile sisi tumefanya juu chini mpaka kushika mshukiwa na kumpeleka mpaka Kibaoni station, na akaandika statement na tukaandika statement kila kitu. Na baada ya hapo inasemekana hatukuweza kucooperate na yule ambaye alikuwa anaongoza huo msururu. Sasa mimi ninaomba haki ya mtoto wangu ipatikane, na sababu ninaona haki ya mtoto wangu inaenda kupotea. Ninauliza, haki ya mtoto wangu itapatikana?
Tulipoenda kotini, niliweza kusikia kutoka kwa huko kotini kwamba kesi investigating officer anaomba siku 2 zaidi aongezewe muda wa kuchunguza hiyo kesi kwa sababu hajaweza kuenda mahali hilo tukio lilifanyika. Hapo ndipo baadaye nilimuuliza yule Koblo Lilian kwa nini ameambia koti kwamba hajaweza kwenda mahali hiyo tukio ilifanyika, na alienda na akapiga picha, na sisi tulipopiga picha walituamrisha tufute. Alianza kuniuliza kwa ukali kwa nini simuamini ile kesi ama hatumuamini ile kesi, na akaanza kuniacha hapo, akachukua cruiser akaenda.
Sexual violence against person with disability is a grave violation of human rights and dignity. Any attempt to interfere with investigations or court proceedings undermines justice and erodes public trust in our institutions. We call upon the relevant authorities as Muhuri to ensure transparency, impartial and thorough investigations, and to guarantee protection for the survivor and witness